Wakikadiriwa kufariki eneo la Goma. Wengi sasa wanahitaji misaada ya chakula na makao.
Volkeno imetulia hivi sasa na wananchi wanarudi manyumbani baada ya kukimbia makazi, lakini wasiwasi ikiendelea kutanda haswa kutokana na mitetemeko ya ardhi yanayoendelea kutokea. Lava za moto zimekuwa zikiteremka hadi mjini Goma baada ya kuteketeza maelfu ya nyumba na makazi ya watu katika eneo la Nyiragongo, Vugeregere na Bushara ambako hadi sasa hali sio nzuri.
Hapa kwanza chakula na mugini yote vile gisi unaona ilishalungula, watu walikimbia, chakula yote ilibakia mu manyumba. Hapa tunaishi tu saa vile gisi, sijui kama ndege tutapatia tao, tutapata wapi chakula ya kutumia.
Katika eneo hili la Vugeregere na Kibati, watu zaidi ya 15 wamekufa baada ya kufunikiwa na lava, wengi wao wakiwa wazee wasiojiweza ambao familia zilikimbia baada ya kukosa uwezo wa kuwabeba na kukimbia nao.
Akarungura ule mke wangu, wakati alirungura, na hivi siku ya leo ndipo tulimutia donc vile vile moto ilimfunika na ndio vile vile iko amekufa na iko na watoto kama 12.
Tate yangu amekufa, watate yangu wamingi wamekufia mwai volcano. Hawakukuwa na nguvu na mimi sikukuwa na nguvu ya kubabeba na watoto.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wameishutumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa chanzo cha vifo kutokana na kukosa kutoa taarifa mapema kwa wananchi. Wananchi wengi wameachwa wakiwa hawana makazi huku msaada wa haraka wa chakula ukihitajika.
Mie kitu kinanisikitisha, mie nilikuwa natoka mkazi, kufika kwangu nikakutana na gari ya polisi. Gari ya polisi muko ba polisi na megafoni. Bako banasema tusikimbie, hii moto haiko ya hapa naenda fasi ingine. Mimi nimeshangara tumekimbia manyumba zimerungura kwetu. Njo kitu kinanisikitisha sana kuona banaweza yuwa tunaweza kufa, banaturudisha turudie wapi kumanyumba na manyumba zinarungura. Ile njo inanisikitisha sana. Juu mimi naona haiko kitu ya mzuri, bangetuambia kweli ni tukimbize vitu vyetu, vitu vilirungura mingi.
Na watoto wangu kwa hii saa sijue wanapatikana wapi. Mahali ambapo tulikimbia mpaka sasa jamii ya kwangu sijaipata, sijue mimi pekee ninaonekana hapa. Na hivi vimajiwe hivi kama vilitokea wapi hatujui. Kama ni Mungu kama ni shetani hatujui.
Barabara inayounganisha Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo la Kilimanyoka imefungwa na kusababisha wafanyabiashara kukwama kuingia kutoka mjini Goma.
Mimi ni Muganda, nilitoka Kampala nikakuja nikaleta hapa biashara ya basi la Friends kutoka, tulikuwa tumeleta gari jana tuanze leo, ikuwe natoka Goma ingine natoka Kampala. Tuliofika hapa jana tukatembea tukaenda kwa serikali tukamaliza mambo zote. Tuliomaliza jioni wakatuambia hii moto ikaanza. Saa hii tuko Goma na basi iko Goma, hatuna kupita, na ile ambayo ilikuwa inatoka Kampala tumeishimamisha na watu tukawaambia warudishie pesa kwamba hakuna njia ya kupita. Ndiyo sasa tunaomba serikali tafadhali itutengenezee barabara tuone namna tunaweza tukafanya nini tukarudi nyumbani. Namna.